Katika jina la Yesu Kristo, ufunuo wako ukaendelea kuwepo na sisi katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Sifa Yesu, hey Yesu, asante Baba, wewe ni Mungu mtakatifu wa Mungu, jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe.
Naomba neema yako na utukufu wako endelea kusema na sisi, endelea kutusaidia, endelea kututetea katika jina la Yesu Kristo, amen.
Wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu unayetuinua tena, utakwenda kutuwezesha. Ubarikiwe.
Yahweh.
Oh, asante.
Basi kaa katika utulivu, jifunze la Mungu kwa ufupi katika muda ambao Mungu ametupatia. Tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupatia tuweze kujifunza, ambalo Mungu ametupatia tuweze kujifunza kumsikia Mungu au kujifunza kuisikia sauti ya Mungu. Asubuhi tuliangalia dondoo mbalimbali ambazo zinahusiana na kumsikia Mungu au kuwa na uwezo wa kupata ujumbe kutoka kwa Mungu au kumsikia Mungu anavyosema na wewe au kumwelewa Mungu anavyosema na wewe. Na tukaona kwamba Mungu huwa anasema na mtu yeyote yule ambaye amemwamini Bwana Yesu. Lakini hata wakati mwingine Mungu anaweza kusema hata na yule mtu ambaye hajamwamini Bwana Yesu. Kama ana sababu ya msingi ya kusema naye, anasema naye. Kama ana maelekezo, anasema naye. Lakini pia tukasema kwamba Mungu anasema na mtu lika lolote lile, aidha awe na umri mdogo au na umri mkubwa, lakini anasema naye. Lakini pia tukasema kwamba Mungu pia anasema na watu wa jinsia zote mbili, hana ubaguzi katika jinsia, anasema nao wote. Kwa hata kama ni mwanamke au mwanaume, Mungu pia anaweza kusema na wewe. Kwa hiyo wakati huu sasa tuzungumze kipengele kinasema njia anazoweza kuzitumia Mungu kusema na mtu. Njia mbalimbali ambazo Mungu anaweza kuzitumia kusema na mtu. Kwa hiyo Mungu wetu ana njia nyingi za kusema na mtu. Mungu ana njia nyingi za kuwasilisha ujumbe wake kwa mtu. Aidha ni mwanamke, aidha ni mwanaume, aidha ni kijana, aidha ni mzee, aidha ni mtoto mdogo kabisa anayejitambua, aidha mtu huyu ameokoka jana au ameokoka si mwaka gani, ana njia zake mbalimbali za kufikisha ujumbe fulani ambao anataka aufikishe kwa mtu husika huyo. Kwa hiyo anatumia njia mbalimbali za kufikisha. Njia mojawapo inaitwa ndoto. Njia mojawapo inaitwa ndoto. Njia mojawapo inaitwa ndoto. Si watu wote ambao Mungu anaweza kusema nao kupitia ndoto. Inategemeana na Mungu ameamua kusema na wewe kwa njia ipi ambayo unaweza kumuelewa. Kwa hiyo si kila mmoja anaotaga ndoto ambazo Mungu anazitumia kusema. Ndoto ni picha. Ni mawazo yaliyo katika hali ya picha. Ni ujumbe ambao upo katika hali ya picha ambao mtu anaupata akiwa amelala usingizi. Kwa hiyo ile picha unayopata, mfululizo wa matukio, mpangilio wa matukio unayoyaona wakati umelala, ni kana kama upo macho lakini kumbe umelala usingizi fofofo. Kwa hiyo ile picha unayoiona tunasema hiyo ni ndoto. Kwa hiyo Mungu huwa anaweza kutumia kusema na wewe, kupitisha ujumbe wake wakati umelala, akazungumza na wewe wakati umelala, akakuonyesha yule mtu wa ndani akaonyeshwa wakati wewe mtu huyu wa nje amelala. Kwa hiyo ndoto Huwa tunazipata ukiwa umelala, si wakati uko macho. Kitabu cha Mathayo 2, kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 13, kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 13 na kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 18 mpaka wa 20. Kumbuka, Mungu anaweza akasema na mtu yeyote yule. Cha msingi tu awe ana akili.